Nyumbani kwa mabingwa mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, na mmekuwa waandishi wa habari wenye bahati zaidi kwa sababu leo hii mmeingia kwenye rekodi ya kuwa waandishi wa habari wa kwanza kuja kwenye mkutano wa hafla maalum baada ya Young Africans kubeba ubingwa wa 30 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao wako na sisi mubashara sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na leo mapema asubuhi tuliwatangazia tunatarajia kupokea ugeni mzito kwenye klabu yetu, na hapa kama mnavyoiona meza kuu, niwaambie tayari ule ugeni wetu mzito ambao tuliwaambia umeshafika makao makuu ya klabu ya Young Africans. Na kwa kwanza nianze na utambulisho wa meza kuu ambayo tuko nayo hapa. Tunaye mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans Mr. Andre Mtine, lakini tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu ya TP Englebert Mazembe Mr. Freddy Kitenge. Tunaye pia meza kuu sambamba na Mr. Andre Mtine, upande wake wa kushoto ni mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel, lakini upande wa kulia wa Mr. Kitenge amekaa Heritia Yindula ambaye huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano wa klabu ya TP Englebert Mazembe, na mwisho kabisa tunaye mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans Patrick Simon. Inapoelekea sasa hivi tutawafuata na bakora, kwa sababu kawaida ya elimu ni kushare maarifa. Simon, kama watu wanatoka mbali, Mazembe na ukubwa wake kupanda ndege kuja Dar es Salaam kuchota maarifa. Nyie mmewezaje kuifanya klabu ikatulia, klabu ikawa na engagement nzuri ya wanachama, wanachama wakawa wanalipa ada zao? Mmewezaje kuwa mna secure deals mbalimbali za sponsorship nyingi tunapata? Ukiangalia ukuta wetu umechafuka sponsor sasa hivi. Yanga imewezaje ndani ya kipindi kifupi inacheza fainali ya CAF Confederation? Yanga imewezaje kipindi kifupi inafanya vizuri michuano ya Afrika? Mmewezaje ku contain best players wengi barani Afrika ambao club kubwa zinawania? Atakuja kuambia Mr. Kitenge wakati fulani Yanga na TP tulikuwa tunamgombea hivi kidogo Musonda tukapita naye. Yanga imewezaje kuwa club tishio namna hiyo? Wametoka mbali kuja kupata hayo majibu hapa mahala ambako Young Africans ipo, hapa ambako rais wetu Engineer Hersi Said yupo. Sasa watu kama wako mtaa wa pili wanakuwa jeuri. Tumewaambia kwa maneno, njooni mjifunze, hawataki. Kinachofuatia ni bakora. Tutatoka hapa tuwachukue waje hapa kilazima tuwafundishe, ili sasa nchi yetu iwe tusambaze maarifa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kaiwekeni vizuri kabisa hii kwamba tumepokea ugeni mzito. Mnaweza mkaniambia nyie mara ya mwisho lini mnaona TP Mazembe wakija kwa ajili ya administration? Mara nyingi wanakujaga hapa kwa ajili ya mbungi, kinapigwa wanaondoka, either wafunge timu ya Tanzania au wafungwe wao, lakini this time around wamekuja administration peke yao kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujifunza. Mr. Mtine ananiambia muda na mimi nishanogewa tena, lakini hakuna namna. Nichukue fursa hii bwana kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine ambaye atakuja kumkaribisha sasa CEO wa TP Englebert Mazembe, alafu tutakwenda kwenye session ya maswali. Mr. Mtine, the floor is yours.
Assalamu alaikum, habari za mchana. It's a great pleasure and honor to stand here today before you because we welcome one of the tradition-wise, trophy-wise, into African football, the biggest clubs in Africa, TP Mazembe, also my former employer, from whom I learned a considerable amount of, I learned a lot about football and the governance on football. So, as you know, knowledge is never a monopoly. We must interact, and primarily football is meant to build friendships. And this is what this is about. You exchange ideas, we will exchange ideas, and inshallah, gain from each other and proceed to better our respective clubs.
Having said that, let me please ask Mr. Frederick Kitenge to please come forward and say a few words.
Mesdames et messieurs, bonjour. Je peux continuer à parler en français? Il est seul. Hamjambo ndugu. Okay. We are very pleased to be here with you, and we thank Young Africa and all the management of the team to invite us here to see how they are working, how they are doing, so that we can communicate with them. My English is very, very poor, but let me try to explain what we are feeling when we are here. It is a very pride for us to see a team like Young Africa growing and doing all the best. When I look at that picture, I say that that day, it was your day to win, but you lost the year. It was too late to win, but you can perform. And the TP Mazembe is there to see you, to respect you, and to do the way together. We can see how you are going, how you are performing, so that we can exchange. We are going to sign a partnership with Yanga, but we are there to say Mazembe and Yanga must work together. You never work alone. Okay. And last year, you beat Mazembe home and away. Congratulations. Congratulations. But when you beat Mazembe, you must take the trophy. Not to beat Mazembe and to lose it. No, it is not a problem. That is why you are there. If you have questions, I am there to deal with you, to see what you can do.
Okay. Thank you. Kama kuna maswali sasa, kabla tujamruhusu Mr. Kitenge akakae. Kama kuna maswali.
Bwana, hii ni press, haina political meeting.
Haina maswali.
Unakuwa unasema Mungu anatoka banenda.
Sahihi kabisa.
Hapana.
Hii lazima tupate maswali.
Okay.
Maswali kwa Kiswahili sisi tuta translate, hamna shida. Maswali. Wameelewa. This means wameelewa.
Okay. Thank you very much.
Thank you very much. Mmepata nafasi ya kuuliza maswali, mmekausha. Sasa mkaandike ambayo hayakusemwa. Ndipo tutapowa follow kuja kuwaambia. Tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, na sasa tuchukue fursa hii kuwashukuru sana meza kuu kwa kuweza kushare na sisi muda wenu kwenye hafla hii, na tuwashukuru pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tulikuwa sambamba kwenye tukio hili. Niwaambie shauku ya wengi ni kutaka kujua sasa ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa klabu ya Young Africans ziko vipi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio siku yake, siku yake inakuja. Nitakuja mwenyekiti hapa nikiwa na suti yangu ya ubingwa, nitakuja kuwapa ratiba kamili. Kwa sasa hivi tuchukue hili ambalo limetukusanyisha na tuwaruhusu meza kuu waende wakaendelee na shughuli nyingine. CEO, thank you very much for your time. You can proceed. Thank you very much. Unaona sana kizungu nacho kimeanza kwenda sambamba na ubingwa eh? Kama confidence imeanza kupanda hivi eh? Mkenge, sasa tunabaki wenyewe. Hawa ni Mazembe. Wewe Mkenge sikiliza. Hawa ni Mazembe hao. Wamekuja kujifunza kwetu. Umeelewa bana? Nyie mko hapo, nyumba sio ya 13 hapo.
Nisikilize, umemsikia CEO alivyosema, ili uweze kudhibiti Mazembe sio mambo yale, uchukue hivi.
Sawa, lakini wamekuja kujifunza.